Ni siku njema sana sana sana. Habari yako rafiki unayenisikia kupitia hapa Banana FM na kuripotia simulizi live kabisa kutokea Zanzibar hapa, na leo nipo sehemu moja. Kwa hapa Zanzibar panaitwa Tulia Zanzibar Unique Beach Resort. Ni sehemu nzuri sana na kama inavyoitwa Tulia, na kweli pametulia kweli kweli. Ndio, kwa hapa Zanzibar inapatikana hapa Pongwe. Kwa wale ambao watatamani kutembelea Zanzibar, basi niko hapa Pongwe nilipo. Kabisa kabisa mambo ni mazuri. Ndio, ni kama kilomita 9 kutoka pale Kiwengwa. Kwa hiyo mambo ni mazuri, unaipata simulizi kwa utulivu mzuri sana. Shukran sana timu nzima Banana Point kutoka hapo mjengoni. Banana FM 98.7 hapo Moshi, Kilimanjaro, Shanty Town. Yes. Tupo katika msimu wa kuendelea na maisha ndugu yetu anaitwa Ndindi. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Ndio. Jana kuna sehemu ambayo tumekwama pale ambapo Ndindi alipata nafasi ya kutueleza. Imefika nyakati Ndindi ametueleza anatamani kufahamu kitu gani kwenye familia kipo. Yeye ni kaka mkubwa. Ndio, yeye ni kaka mkubwa, anatamani kujua nini kinaendelea kwenye familia. Ndindi anasema kweli nilipata nafasi ya kukaa na mdogo wangu. Ndio, nikapata nafasi ya kuzungumza naye. Nikamwambia ni nini kinakusumbua? Utakaa kimya? Utakaa hivi kimya mpaka lini? Ndindi anasema, nikamwambia kitu. Unajua sisi hatuna baba. Tusipopendana sisi itakuwaje? Tupendane. Tuko watatu. Tupendane. Hebu nieleze. Ndindi anasema, mdogo wangu akaniambia kitu. Akaniambia natamani ningemfahamu baba yangu. Tungemfahamu baba. Ningefahamu baba, pengine nisingepitia changamoto hizi ninazokutana nazo. Ndindi anasema, nikamwambia ndio maana niko hapa kaka yako. Nieleze kuna nini kipo? Ndindi anasema, ndugu wangu analia tu. Nikamwambia nikwambie kitu. Hebu tutoke. Twende sehemu tukae hapo, uagize chakula kizuri, ule, unielezee. Sina muda mrefu mdogo wangu wa kukaa huku. Unajua nipo kwenye kazi za watu. Nielezee. Nielezee basi. Nielezee niweze kufahamu. Nikusaidie. Mimi ni kaka yako. Kwa nini kuna kitu kipo hapo hutaki kuniambia? Ndindi anasema tuko hapa tunazungumza, lakini nikapata nafasi kweli ya kujipanga kesho yake, kwa sababu ni siku ambayo yuko nyumbani. Mchana mapema tulitoka, na tulipotoka tu tukaenda sehemu kwa ajili ya kukaa ya kula chakula. Nikamwambia nataka leo tuongee kitu. Usijali kuhusu mama, na mama hayupo kwa muda huu, tutumie kuongea. Hebu onea huruma muda niliotumia kutoka kazini kuja huku. Onea huruma muda ambao nautoa kwa ajili yako, mimi ni kaka yako. Ndindi anasema nilimjenga kweli mdogo wangu. Na hatimaye akaniambia kitu. Ndindi anasema, akaniambia mama hujamuona hivi karibuni. Mama yetu amekuwa tajiri sana. Nikamwambia ndio. Tajiri wa nini? Ndindi anasema mdogo wangu ananiambia mama sasa hivi anakuja na magari tofauti tofauti. Mama ananiambia kuna vitu kawekeza huko Dar es Salaam, kawekeza huko mikoa mingine, majumba mama anasema amejenga.
Ndindi anasema nikamwambia hizo pesa ametoa wapi? Ndindi anasema mdogo wangu akaniambia kitu. Akaniambia naomba usimwambie mama chochote. Ndindi anasema mdogo wangu akaniambia unamjua mzee Hasani? Nikamwambia ndio. Kaka, mzee Hasani sio mtu mzuri. Mzee Hasani sio mtu mzuri kabisa. Sio mtu mzuri kaka, sio mtu mzuri kabisa. Sio mtu mzuri. Nikamwambia amefanyaje? Ndindi anasema mdogo wangu akaniambia kitu. Akaniambia kaka, naomba usimwambie mama chochote. Kaka, mimi nashindwa, siwezi tena. Nikamwambia huwezi nini? Mzee Hasani ana shida gani? Umeongea mambo mengi, lakini naomba hapa tulipofika usinifiche kitu. Usinifiche kitu. Usinifiche kitu. Niambie. Niambie Rose, niambie. Ndindi anasema mdogo wangu Rose akaniambia kitu. Akaniambia mama na mzee Hasani, mama amekuwa mbaya sana. Nikamwambia Ndindi anasema mdogo wangu Rose akaniambia kitu. Akaniambia kuna majira mama anapokuja hapa na mzee Hasani, mama ananiambia kitu, kuna kazi watanipa nifanye, na hii kazi inatakiwa nifanye na mzee Hasani. Nikamwambia kazi gani? Mama akaniambia kitu nisimwambie mtu yoyote. Mimi kaka nashindwa kusema eti mimi hapa. Nikamwambia wewe ndio, wewe Rose. Mimi kaka nikalale na mzee Hasani, mimi mzee Hasani, mimi kaka, mimi eti nilale chumba kimoja na mzee Hasani, na siku zinakaribia, wakirudi hivyo wamesema lazima nilale na mzee Hasani. Kaka mimi naogopa, siwezi. Siwezi. Ndindi anasema nikamwambia ni mara ngapi wameshakwambia hichi kitu? Ndindi anasema mdogo wangu alitazama chini. Ndindi anasema mara ya kwanza, mara ya pili, na hii ni mara ya tatu. Anasema hawezi. Nikamwambia mara ya kwanza ilikuweje? Nielezee. Ndindi anasema mdogo wangu ananiambia kitu. Ananiambia mama ananieleza lazima tuwe na maisha mazuri, hatutaki tuwe na maisha mazuri, hatutaki tuwe na majumba mazuri, hatutaki tuwe na magari. Ananiambia eti Rose, hutaki kusoma shule nzuri, lazima nilale na mzee Hasani. Kaka, naikumbuka siku hii niko chumbani, lile libaba likaja, libaba lile mzee Hasani likaja chumbani. Mama akafunga kwa nje, akaniambia nihakikisha kabisa nampa ushirikiano. Mzee Hasani akaniingilia, akanibaka kwa nguvu, na mama akaniambia nisikwambie chochote. Baada ya hapo muda kupita kidogo, mambo yakaanza kuwa mama anasafiri safiri, anakuja na gari hili, anakuja na gari hili. Kaka mimi nasikia maumivu. Mara ya pili tena, mara ya tatu, kaka siwezi, naumia. Yule mzee ananiumiza, nashindwa kaka. Ndindi anasema nilijisikia uchungu.
Nilisikia vibaya sana. Ndindi anasema nilijisikia vibaya kweli kweli. Nikamwambia kwa nini hukuniambia kipindi chote? Kwa nini unapata mateso kiwango hicho unielezi? Kwa nini? Na upumbavu wote unafanyika kwenye nyumba hii. Ndindi anasema mdogo wangu ananiambia ndio. Mama alimhamisha hapa bibi, alimhamisha na wajomba hapa. Hujaona mama kajenga nyumba kubwa sana huko juu, kajenga nyumba kubwa sana, kubwa kweli. Kwa muda mfupi akamhamisha huko mama yake na kaka zake. Kwa hiyo hapa ni sisi tu. Ndindi anasema, nikamwambia mdogo wangu hata mjomba, hata wajomba ungewaeleza. Ndindi anasema hapana. Hapana. Nahisi hata wao watakuwa wanajua na labda wana manufaa na hayo yanayofanyika. Kaka, nataka tuondoke wote. Siwezi kubaki huku. Ndindi anasema, yani niko hapa, akili yangu imechanganyika. Nasikia kuvurugwa kweli. Ndio. Niko hapa. Nikamwambia mdogo wangu, ulinikosea. Kwa nyakati zote ungepaswa kuniambia. Ungeniambia nakutana na nyakati ngumu. Ungeniambia huyu mzee sio mtu mzuri kwetu. Na sijui kaja kwenye maisha ya mama kwa wakati upi. Ni wa siku nyingi tumemzoea mzee Hasani. Lakini wewe kadogo hivi kweli na kutendea unyama kiasi hicho? Nini sasa? Yani ikiwa hivyo ni nini? Yani manake nini? Yani ubakaji ni utajiri? Yani kufanya upumbavu ni utajiri? Ndindi anasema nilichukia kweli. Nikamwambia mdogo wangu hatuwezi kulivumilia jambo hili. Lazima sheria ifanye kazi yake kabisa. Ndindi anasema tulipata nafasi ya kukaa hapa, kula chakula, tukamaliza, tukarudi nyumbani. Sikumwambia mtu jambo hili, lakini Ndindi anasema majira kama ya usiku, majira kama ya saa 6 usiku, mama alinipigia simu. Nakumbuka sana simu hii ya mama, naikumbuka sana. Nilipopokea simu hii, Ndindi anasema mama akaniuliza, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani, niko hapa nyumbani. Ndindi anasema mama akaniambia kitu. Kuna kitu chochote Rose amekwambia? Nikamwambia hapana mama. Sasa nisikilize kwa makini. Fanya mambo yako yote. Nimeshagairi. Rose hataondoka hapa. Rose haondoki. Nimejadiliana na mwenzangu, nyumba haitakiwi kufungwa. Na mambo ni magumu sana. Yaani kumchanganya mtoto anaingia kwenye darasa gumu sana. Hatuwezi kumchanganya hivyo. Nikamwambia mama, haya mambo si utakuja tuzungumza. Saa 6 mama usiku tunaongea kwenye simu. Akasema wewe ni mwanangu, muda wote naweza nikakupigia simu wakati wowote. Na haya tunazungumza ni kuhusu familia yetu. We mjinga, yaani mimi unanipangia muda wa kupigia simu? Nimekuzaa mimi mwenyewe, alafu na simu nipangie nikupigie muda gani? Wewe. Nikamwambia mama, lakini sawa, utakapofika tutazungumza. Ndindi anasema nikakata simu. Ndio. Ndindi anasema najiuliza kwa nini tu mama kaniuliza sentences.
Na kwa nini simu ya saa 6? Kwa nini? Yaani kuna nini? Yaani kwa muda huu. Ndindi anasema hiki kitu kiliniuma sana. Usiku sikulala, nafikiria tu. Yaani hiki sio kitu kizuri. Kwa nini ipo hivi? Ndindi anasema palivyopambazuka tu kumekucha, mimi nikachukua mdogo wangu moja kwa moja mpaka kwa mwalimu mkuu. Tulipofika mimi nikapata nafasi ya kuzungumza na mwalimu mkuu. Nikamueleza kila kitu. Ndindi anasema mwalimu mkuu akaniambia kitu. Akaniambia tulikuwa tunajua kuna kitu, sisi tunafuatilia watoto. Tuliona kabisa kuna shida kwa mtoto. Sasa hatua zianze kuchukuliwa haraka sana, maana huu ni unyama. Hatua zianze kuchukuliwa, pengine tengenezwe mtego ili huyu mzee Hasani mnayemsema akamatwe. Tengenezwe mtego. Nikamwambia mwalimu mkuu, unafikiri itakuwa rahisi? Kwa sababu kama mama yupo, mama atakapofika wanaweza wasifanye mambo yao wakijua mimi nipo. Ndio. Mwalimu mkuu akasema unaweza ukafanya unaaga. Yaani mama atakapofika utajifanya unaaga, unaondoka, lakini kuna sehemu unakuwa utakuwepo kwa ukaribu na eneo la hapo nyumbani kwenu, alafu utaweka huo mtego. Jua kabisa lengo ni kumkamata. Na huyu mzee kwa sababu ni mambo yake, lazima utakamatwa na tutajua kwa nini yanafanyika haya. Ndio. Nikamwambia kweli ni jambo zuri, jambo la msingi, lakini nina hasira sana. Ndindi anasema, nikamwambia mwalimu mkuu nina hasira kweli kweli. Ndindi anasema, mwalimu akaniambia hapana, jitahidi sasa kutuliza, jitahidi kujituliza ili kuweza kupata kitu chenye ushahidi na kitu ambacho kitakuwa ni kikomo kabisa, hatofanya tena ujinga, wacha kamatwe, afungwe. Ndio. Ndindi anasema basi kweli tukapanga mpango mimi na mdogo wangu Rose, nikamweleza kila kitu na nikamweleza mama atakapofika mimi naaga, lakini sasa muda nimebakiwa na siku 4 tu likizo yangu iishe. Ndindi anasema yani nimeomba siku chache sana, hizi ni kazi za watu. Ndindi anasema kweli. Mama alipofika kama kawaida alifika na huyu mzee wake. Mama amebadilika sana. Oh, nilipomtazama mamangu ni kweli mama yangu amebadilika nye. Mama amekuwa kama shangingi si shangingi. Yani mama amevaa vitu vingi kweli. Yani amekuwa ni mtu wa ajabu kweli. Kwanza rangi yake mama ameibadilisha. Yani ametumia kitu sijui anasema ni mkorogo sijui ni vitu gani, mama kajikoboa kweli. Mama amekuwa kitu cha ajabu sana. Mama amekuwa kitu cha ajabu kweli kweli. Alafu mama anacheka ovyo kweli kweli. Ndio. Ndindi anasema nikamwambia mama, mimi nina mpango wa kuondoka sasa, sitaweza kukaa muda mrefu. Ndindi anasema kweli. Mama akasema hakuna shida, maana kazi za watu ni vizuri kuzizingatia bwana. Naona umeongea kweli na mdogo wako mkatoka toka. Nikamwambia kweli tulipata muda kuongea, kupiga story. Amekueleza nini huyu? Nikamwambia hamna, tumezungumza mambo mengi tu, Lakini jambo ambalo linipigia simu saa 6 usiku mama, nashindwa kuelewa mama. Sasa wewe si ndio mwanzo ulisema mtoto nimtafutie nafasi huko? Imekuwaje mama? Ndindi anasema mama akaniambia mimi huyu huyu, si ndo mimi huyu, mimi huyu huyu ndo nimekwambia tena hawezi kutoka hapa, hatotoka hapa. Nikamwambia kwa nini mama? Kwa nini Rosie asitoke hapa? Si nimeamua wote nyie mpo mbali, wewe huko huko kazini, ndugu yako naye huko huko masomoni, hapa panabaki nani? Nikamwambia mama, si upo wewe na mzee Hasani? Ndindi anasema mama kanieleza mimi ndo nimeshaamua mtoto hatotoka hapa. Basi siongei tena, hatotoka hapa huyo mtoto. Nikamwambia sawa mama, wewe ni mama yangu, nakuheshimu. Haya, unaondoka lini? Nikamwambia mimi naondoka kesho jioni, naondoka hapa kesho jioni. Nikamwambia ndio mama. Ndindi anasema kila kitu nilikuwa nimekisha kipanga na mdogo wangu, na kuna simu anatumia kwa siri. Nikamwambia simu hii, yani ukiona dalili zile zinaanza lazima watakupa maandalizi. Basi wewe tunaweka mtego, tatuma ujumbe, sisi tunasogea karibu. Ndio. Ndindi anasema mdogo wangu akasema sawa, hakuna shida. Kweli Ndindi anasema mimi nikatoka hapa kwa ajili ya kwenda kumpanga sasa mwalimu mkuu na kujipanga vizuri kwa ajili ya kuja kumkamata, kuja kulifumania hili jambo na moja kwa moja lifikishwe kwenye vyombo vya kisheria. Ndindi anasema sio rahisi kwa sababu lazima tutumie mtego ambao tumeupanga. Ndio. Ndindi anasema kweli tukajipanga vizuri, mimi na mwalimu na watu wachache kwa ajili ya zoezi hili. Ndio. Na hapa tuliagana vizuri sana na mama kwamba nasafiri, wanajua mimi nimeshasafiri, lakini ni mtego tumeutengeneza. Ndindi anasema tumeweka mipango sawa kila kitu. Oh, lakini kumbe kila tunapopanga na mambo mengine huwa yanatokea kabisa. Ndindi anasema nimetoka hapa, Rosie amenipa tayari taarifa kwamba yale mambo ndio yanaanza kuandaliwa, na sijui wanaandaa nini, sijui inakuwa vipi. Lakini Ndindi anasema basi upesi sana tukaita usafiri ambao tunaweza tukaingia wote. Ndindi anasema upesi tunaelekea sasa nyumbani. Ndindi anasema wakati tunatokeza, yani gari ambayo tumeikodi natokeza tu barabarani, Ndindi anasema huwezi amini kilichotokea. Yani mimi hata leo ukinieleza sijui. Sijui. Ndindi anasema yani tulipata ajali mbaya kweli. Yani tulipata ajali mbaya kweli kweli. Ndindi anasema cha ajabu, ukiambiwa ajali hii alafu mimi nimetoka mzima kabisa. Yani nimetoka mzima, wewe mzima kabisa kabisa. Ndindi anasema lakini wote ambao nilikuwa nao kwenye ile gari walifariki. Yani walifariki hapo hapo. Ndindi anasema jisikia uchungu sana. Yani akili yangu haikuwa sawa.
Yani ni kitendo kidogo, yani cha dakika chache, lakini hali imebadilika, watu wamejaa hapa. Ndio, haya majira watu wamejaa hapa. Nakumbuka sana siku hii. Lakini hapa inatolewa miili, sio mtu mzima, miili, maana wamekufa hapa hapa. Nini anasema ni kitu gani hiki nakiona? Yaani mtu anakufa mbele yangu. Mwalimu mkuu na watu wangu kama wanne, mimi nilikuwa ni wa sita. Ndindi anasema, lakini huwezi amini, sio dereva, sio nani, wamekufa wote, mimi nikatoka mzima. Ndindi anasema akili kuelewa nini kinachotupeleka, akili yangu ilichanganyikiwa, sijui kinachoendelea. Ndindi anasema mimi nashtuka, yani napata fahamu, yani mimi naona watu tu wamenizunguka, watu wamejaa, wamejaa, na hata hapo bado pia nahisi kama na mawenge. Akili yangu inarudi sasa, mimi niko hospitali, yani niko sasa ni hospitalini, akili yangu imerudi yote, yani naona sasa hapa ninatambua hiki, natambua hiki, natambua hii, natambua huu ni muda gani, nilikuwa naenda wapi, ndo natambua. Lakini ajali ni mbaya sana. Ndio, ajali ni mbaya. Naambiwa ulikuwa unashuhudia watu wanakufa pale pale, we upo. Mimi naambia sikuwa sijui chochote, lakini watu walifariki kwa ajili ya ajali. Haya, anatuambia mpendo rafiki anaitwa Ndindi. Nini kinaendelea ama nini kinatokea hapa? Nikitazama time yangu imekimbia sana sana. Yako mambo mengi ya kukufahamisha. Cha kwanza ni kuhusiana na tamasha kubwa. Unajua tunakamilisha mwaka. Ndio, hata simulizi hizi naamini zimefanyika darasa kubwa na mafundisho makubwa katika maisha yako, kwa sababu ni maisha halisi na maisha ya ukweli ambao ndugu zetu wanakutana nayo. Na siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 kupitia tamasha kubwa la Kijumbe Brand utaenda kuwaona. Kuna mtu anatamani kumuona Roda, maombi mengi, tumuone Roda, tumuone Rema, tumuone Shamimu, tumuone Meshak na wote ambao umewasikia. Ni siku yao ya kusimama na kutoa shuhuda zao sawa sawa na vile ambavyo ulisikia kwenye simulizi, ndivyo ambavyo watasema, watazungumza. Lengo ni kutujenga wale ambao tuko hapo siku hiyo, na lakini pia kutakuwa na wanasaikolojia, kutakuwa na watu kwa ajili ya kutuweka sawa kwa wale ambao tunatamani kusaidiwa kimawazo pia. Hebu njoo fika Rombo, ukumbi unaitwa Samaria Hall Mamsera. Unapotokea popote pale kituo cha kushukia basi panaitwa Mamsera. Ukishuka hapo utaona ukumbi unaitwa Samaria Hall, saa 3 asubuhi mpaka saa 12 kamili za jioni. Zingatia tarehe yetu ni tarehe 9 mwezi wa 12, majira ni saa 3 mpaka saa 12. Ukumbi unaitwa Samaria Hall. Kiingilio ni shilingi 5,000 tu, unakilipa siku hapo mlangoni, unakuja kubarikiwa. Lakini kwa Same ni tarehe 10 ya mwezi wa 12, ina maana ni siku ya Jumapili. Tunamkia Same ni pale Mkomazi Stop Over Garden. Yes, ni pale Mkomazi Stop Over Garden. Unatoka Tanga, unatoka Hedaru, unatoka Usangi, popote pale unaponisikiliza sasa hivi, fika Same pale Mkomazi Stop Over Garden, panafahamika hivyo. Ukifika hapo Same, ulizia Mkomazi Stop Over Garden iko wapi, ndipo panafanyika shughuli yetu saa 3 asubuhi kama kawaida mpaka saa 12 kamili za jioni. Kiingilio ni shilingi 5,000. Yaliyofanyika Rombo yanafanyika pia Same. Live band, wasanii wakubwa wakiongozwa na live band tutawapata pale siku hiyo. Ndio. Na kikubwa zaidi tusikilize hili tangazo tuweze kujipanga vizuri zaidi, lakini najua kuna wengi wanatamani kuuliza chochote, namba za simu, lakini pia kuna group la WhatsApp linaundwa kwa namba za simu. Na kutajie sasa, ni 0.